Kwamba Tume ya Nguvu za Atomu inashughulikia masuala ya sayansi na teknolojia ya nyuklia. Na hii sayansi na teknolojia ina matumizi mengi na sio mabomu tu kama watu wanavyofikiria. Teknolojia ya nyuklia ikitumika vizuri inaweza kuongeza tija katika sekta mbalimbali. Mathalan, teknolojia hii inatumika kuchunguza na kutibu ugonjwa wa saratani, kuboresha mbegu za mazao hasa yale ambayo yana ugumu kustawi na yanatoa mazao kidogo, kuua vimelea vinavyosababisha chakula kuharibika, kudhibiti kuzaliana kwa wadudu wanaoeneza magonjwa kama vile mbung'o, kuhakiki uimara na ubora wa maungio ya matenki na mabomba makubwa ya mafuta au maji, kuhakiki ubora katika ujenzi wa barabara na reli, kusafisha maji taka kwa ajili ya kutumika katika shughuli nyingine, yani recycling, na utafiti wa mafuta na gesi na kadhalika. Pamoja na manufaa niliyoainisha, katika nchi yetu kumekuwa na ongezeko kubwa la fursa za kutumia sayansi na teknolojia ya nyuklia katika sekta mbalimbali kama vile kilimo, afya, viwanda, mifugo na maji. Matumizi ya teknolojia hii yanachangia maendeleo katika nyanja hizo kwa kuboresha uzalishaji, kuongeza ubora wa bidhaa na kuhakikisha usalama na ufanisi wa huduma zinazotolewa. Hata hivyo, ili fursa hizi zitumike kikamilifu na kwa ufanisi, kuna haja ya kuwa na miundombinu ya kisasa na madhubuti ambayo itawawezesha wataalamu wetu na sayansi kufanya kazi katika mazingira yanayowezesha ubunifu na ugunduzi. La kwanza. Kwa la kwanza, kuna haja ya kuwa na miundombinu ya kisasa na madhubuti ambayo itawezesha wataalamu wetu na wanasayansi kufanya kazi katika mazingira yanayowezesha ubunifu na ugunduzi. Lakini pili, kuna haja ya kuwa na wataalamu waliobobea katika nyanja hii, na sasa hivi tuna uhaba mkubwa sana hapa nchini wa wataalamu hao. Tamkumbuka alikuwa makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Gharib Bilali, ni kati ya watu wachache sana waliosomea maeneo haya. Leo tuna bahati tuna Profesa Najib Mohamed ambaye naye ni mtaalamu, lakini kwa kweli tuna uhaba mkubwa. Kwa kuna swala la miundombinu na kuna swala la wataalamu. Na hayo ndio mambo mawili ambayo ningependa kuyazungumzia. Katika miundombinu, ili kutoa huduma hii, Tume ya Nguvu ya Atomu imesambaza miundombinu katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kwa sasa hivi imejenga jengo zuri miundombinu Arusha kwa ajili ya kutoa huduma katika kanda ile, vile vile Mwanza kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma nzuri katika ukanda wa upande ule. Hapa Dodoma tayari imekamilisha ujenzi wa makao makuu na tayari tume imehamia hapa Dodoma. Tuna harakati za kujenga vile vile Mbeya na Mtwara. Leo na taarifa nzuri kwamba tume hii ambayo inafanya kazi kwa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekamilisha ujenzi wa ofisi na maabara kwa ajili ya shughuli hizi za sayansi na teknolojia ya nyuklia kule Zanzibar. Na habari kubwa na nzuri ambayo ningependa kusema ni kwamba jengo hili, miundombinu hii itazinduliwa rasmi siku ya Jumatatu tarehe 11 Novemba 2024 kuanzia saa 5 kamili asubuhi, na itazinduliwa rasmi na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ya Zanzibar katika eneo linaloitwa Dunga Zuze. Kwa hii ni habari nzuri ambayo tungependa kuitangaza na tutaendelea kuitangaza mpaka siku ya kuzindua. Ni jengo kubwa zuri na maabara makubwa mazuri ambayo yanaendana na azma tuliyopewa na rais wetu kwamba tupeleke huduma karibu na wananchi. Kwa tumefanya hivyo Arusha, tumefanya hivyo Mwanza, tumefanya hivyo Dodoma, Dar es Salaam nayo mbioni kufanya hivyo, Mbeya na Mtwara. Upande wa Zanzibar tumetengeneza kwa ajili ya Zanzibar kwa ujumla wake, Pemba na Unguja. Ni majengo mazuri na waandishi wa habari wote mnaalikwa na wananchi wote ambao wataweza kufika, hasa upande wa Zanzibar tunakaribishwa sana hiyo tarehe 11 Jumatatu kuanzia saa 5 shughuli itakuwa tayari zimeshaanza, kwa ni vizuri kuwahi na mgeni wetu rasmi, na namshukuru sana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye amekubali kuwa mgeni wetu rasmi kwa ajili ya uzinduzi Katika eneo ambalo linaitwa Dunga Zuze. Sasa hilo ni moja, nimezungumza kuhusu swala la miundombinu. La pili ni kupata wataalamu. Kwa sababu ya uhaba wa wataalamu hapa nchini, tuliamua wakati tulipopeleka bajeti yetu serikalini kwamba bajeti ya Tume ya Nguvu za Atomi iweke fedha kwa ajili ya kusomesha Watanzania nje ya nchi kwenda kusomea hii sayansi na teknolojia ya nyuklia. Leo napenda kutangaza rasmi kwamba mchakato wa kupata Watanzania watano wa awali kupata scholarship hii ambayo tumeita ni Samia Scholarship Extended, kwamba tume-extend nje ya mipaka ya nchi yetu, tayari wameshachujwa na kupatikana wanafaa kwenda kusoma, na wataenda kusoma moja katika nchi zifuatazo: Uingereza, Canada, Italy, Afrika ya Kusini, Australia. Kwa hiyo mchakato wa kupata vyuo bora katika nchi hizo utakapokamilika watapelekwa huko. Watanzania watano hawa, watatu wanafanya kazi vyuo vikuu, wameajiriwa kama tutorial assistant. Kwa hiyo tuna haja ya kuwaendeleza kufanya degree ya masters ili waendelee na PhD na kadhalika. Wawili ni Watanzania tuna wenyewe wamekidhi vigezo, kwa sababu tulisema scholarship hii ni kwa ajili ya Watanzania. Kipaumbele cha kwanza kwenye tume yenyewe, cha pili kwenye vyuo vikuu, cha tatu Mtanzania yote ambaye anaenda kusoma, kwa sababu itatusaidia. Bajeti iliyotengwa katika mwaka huu ni bilioni 1.6 kwa ajili ya shughuli hiyo. Kwa hiyo yetu ni hayo mawili: kutangaza uendelezaji wa miundombinu kwa ajili ya kutoa huduma ya sayansi na teknolojia ya nyuklia ambayo nimeeleza matumizi yake katika nchi yetu nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar amekubali kuwa mgeni wetu tarehe 11 kwa ajili ya kuzindua miundombinu hiyo kwa upande wa Zanzibar. Ni jambo la furaha sana. Lakini pili, kutangaza kwamba ile hatua ambayo tulikuwa hapa kwenye ukumbi kuhusu utoaji wa scholarship, mchakato umefika pazuri, tushapata watu watano, tunapigania sasa kuhakikisha kwamba amepata vyuo katika nchi, vyuo vizuri, sio tu vyuo, vyuo vizuri na vinavyoheshimika katika kutoa elimu ya sayansi na teknolojia ya nyuklia, ambayo tumechagua nchi za Uingereza, Canada, Italy, Afrika Kusini na Austria, sio Australia, Austria kwa sasa hivi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.